Haraka haraka ukiangalia klipu hii na ukamwona Stamina anavyoimbisha hawa mashabiki, unaweza ukahisi labda yuko moja kati ya mikoa hapa Tanzania. Hapana, hapa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bukavu. Crowd yote kama unavyoiona hapa inaimba naye mwanzo mwisho, na shangwe, watu wanaenjoy michano, wanaenjoy hip hop, hatari kabisa. Hiki ni kitu ambacho Stamina amewashangaza watu wengi sana kwa namna ambavyo anapendwa huko, na ndio maana ame appreciate love ambayo ameipata kutoka kwa wakazi wa Bukavu. Amesema asanteni Kongo Bukavu na mashabiki wote mnaonisupport kila siku, sina cha kuwalipa zaidi ya muziki mzuri. Akaandika hashtag underrated, hashtag msanii bora wa hip hop 2023. Watu mbalimbali kiwemo rappers wenzake wamecomment hapa. Mr Blue kamwambia Mungu na Masela, Country Wizzy, Baba Messi, this is big mzee. Roma amemwambia niletee mkongo nina kisukari. Kontawa cha sita kaka wewe ni bingwa. Billnass kamwambia babake na Messi. Juma Jux kaweka tu emoji ya kunyosha mikono. Chege kanyosha mikono. Ntibazonkiza Saidi kanyosha mikono. Alafu videographer anaitwa D Roland ambaye ndo ameshoot hizi video ameandika unatuheshimisha bro, umebeba bendera ya hip hop ya Bongo boss, chukua maua yako. Kabla ya hapo alishare hii hapa video kuonesha mapokezi yalivyokuwa. Kama unakumbuka Kongo Bukavu mwaka jana ndio ilikuwa show yangu ya kwanza nje ya nchi niliyolipwa hela nyingi ambayo sijawahi kulipwa Tanzania, na hata mapokezi niliyopewa yalikuwa makubwa kuliko show yote niliyowahi kufanya Bongo. Mwaka huu hawajakubali kwa kazi niliyofanya, wakaona wanirudishe tena aisee. Mapokezi ni makubwa mno, siwezi hata kuelezea. Wanangu wa Goma, Uvira, Bukavu nawapenda sana na asanteni sana kwa thamani mnaonipa napokujaga kwenye ardhi yenu. Kweli nabii hakubaliki kwao. Profesa J akacomment hapa, endelea kuwakilisha mwanangu, jinako piga kazi mzee. Huyu anasema nilichogundua ndugu zetu wa Kongo hawana mambo mengi, kikubwa kufurahi yani. Kiukweli anakubalika sana huko, na hii ni love kubwa sana kutoka kwa watu wa Bukavu na maeneo ya Goma huko ambako Kiswahili wanakiongea vizuri sana. Nadhani ndio maana pengine mashariki ya Kongo yote ile imekuwa ikipenda sana wasanii kutoka huku Tanzania kwa sababu ya lugha ya Kiswahili. Lakini Kinshasa na kwingine ambako wanaongea Kifaransa zaidi, muziki wa Bongo hauna impact kihivyo, lakini huku wanakozungumza Kiswahili ndio mpaka hip hop hivi watu wanavyoikubali. Hongera sana kwa Stamina. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Watu wanataka muziki wenye ana. Sasa muziki wenyewe njoo huyu. Kongo, DRC Kongo. Stamina nafika kwa mara ya pili.
Hapa
Ready. Na Kongo naye jamaa wangu.
Stamina na hapa ni ready. Stamina PK big gate big.